Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.
Tuzo hiyo siri yangu ina mpunga wa kutosha tu, na kila mwaka Bila siri yangu nilipata, lakini pia naweza kusema kwamba hizi tuzo zimeambatana pia na kulipiwa bima ya afya, kupewa mafao, yani tunasema ni kitu kikubwa sana.
Pata kiasi gani cha pesa?
Tunamshukuru Mungu azidi kumweka mama yetu.
Labda tuongeze kwenye hizo tuzo ambazo umezipata, umesema kwamba tuzo zinaongeza thamani sana kwenye muziki wetu na kwa mwanamuziki husika pia. Je, kwa kuwa umesema mwenyewe hapo kwamba wanasema muziki wa dance kidogo kama umekufa, je, kwa tuzo hizo ambazo umeweza kuzipata, je, zinaweza kufufua kidogo hali fulani ya muziki wa dance?
Na haziwezi kufufua kwa maana muziki haujafa. Baadhi ya watu walikuwa wakifikiri hivyo, lakini muziki upo. Pia hii inakuwa ni chachu ya kuweza kuleta ushindani. Unajua competition inaleta uhai wa kitu ambacho kinafanywa. Kwa maana nafikiri hii itakuwa chachu kwa bendi zingine nao wafanye vizuri. Ukiona wimbo bora wa mwaka Pensi ya Lakai ni wimbo nimetunga, kwa maana kubwa tu, ni wimbo wenye message ambao unaelimisha vizuri jamii na unachaje kumpa CHAZIBABA mwimbaji bora wa kiume wa bendi. Kwa maana nafikiri hii iwe mwanzo kwa bendi zingine nao wajitahidi sasa tufanye vizuri tuweze kuzungumzika, sababu unaona wizara yetu husika katika sanaa imeshaamua kuachia miziki yote iwe na uhuru. Kwa maana kupitia ninyi basi mtangazie leo iwe ndio mwanzo wa kujua kwamba bendi zipo, wanamuziki wenyewe ndio kama sisi bado vijana tu, mimi bado handsome, bado mdogo sana, au sio bwana? Kwa hiyo nafikiri wasupport muziki, mimi bado bonge handsome boy.
Maana pia Chazi hapo tume mbali na kuonekana kwa muda mrefu tuzo hazikuwepo, Na mpaka hivi sasa zimerudi tena, inaonekana kabla ya hapo awali kuwepo kwa tuzo ulikuwa ukiburuza na mpaka hivi sasa zimerudi tena unaendelea kuburuza.
Yes.
Unahisi wenzako wanakwama wapi mpaka kufikia kuonekana kwamba wewe unazidi kuburuza kwenye hizi tuzo?
Ona kumbukumbu sana, nimeshasahau kama nilichoga tuzo 10, sahau miaka mingi. Ni kweli kuchukua tuzo kunamaanisha ubora wa kazi. Kwanza muziki unahitaji nidhamu. Muziki unahitaji ubunifu. Kila siku game ya muziki inabadilika kila siku, siku hadi siku. Watu sasa hivi uzao sasa hivi, yani tuseme awamu hii vijana siku hizi na wa zamani tofauti. Sasa hivi unapenda muziki sana sana watu wa kike wa umri wa chini, wanapenda muziki na watoto wadogo, wanapenda muziki wa kina mama, au sio bwana? Kwa hiyo hatuna budi kufuata soko la muziki linavyotaka. Tuimbie watu muziki mzuri, message nzuri fupi, fanya video kali. Wenzetu wanafanya wimbo tu, lakini kwamba nitafanya kichupa kikali sana. Sasa hivi sisi tushajijaruka, tunapiga video kweli kweli, yani high level. Ushaelewa? Kwa hiyo maana nachosema kwamba tufanye muziki mzuri, hakuna muziki mbaya. Hata kwa Saida Karoli chambua kama karanga na akaiti fresh kabisa. Kwa hiyo nasema tuendelee kusupport muziki wa band, tusupport muziki wa taarab, tusupport muziki wa Bongo Flava. Muziki huu ni wa Tanzania, wasanii wote wa Tanzania. Tupeperushe bendera ya nchi yetu.
Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.